Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Na Mheshimiwa Angela Kairuki, baadaye Mheshimiwa Maiga ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi niungane na waheshimiwa wabunge wengine waliounga mkono hoja hii. Kipekee nipongeze sana kamati yetu ya Katiba na Sheria kwa kazi nzuri walioifanya, lakini kwa taarifa nzuri walioiandaa. Nishukuru kwa namna ambavyo wamekuwa wakishirikiana nasi pamoja na Mheshimiwa Waziri mwenzangu, Waziri wa Nchi Mheshimiwa Jenista, kwa kweli wamekuwa wakitupa ushirikiano mzuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa kuchangia masuala machache. La kwanza, kuendelea kuwahakikishia Watanzania kwamba kwa upande wa uhamasishaji na kuvutia mitaji ya uwekezaji tunaendelea kufanya jukumu hilo, na wawekezaji wamekuwa wanakuja kwa wingi, na kwa mwaka uliopita tumeweza kupata takriban uwekezaji wenye mtaji wa zaidi ya dola bilioni 2.8, na tunaendelea kufanya hivyo. Kulikuwa kuna hoja nadhani ya Mheshimiwa Jitu ilijitokeza kwamba tuone namna gani tuendelea kujenga wawekezaji wazawa zaidi. Jukumu hilo Mheshimiwa Mwenyekiti tunaendelea kulifanya, na ukiangalia katika usajili wa miradi ile ambayo imesajiliwa katika kituo cha uwekezaji Tanzania, zaidi ya asilimia 48 ilikuwa ni miradi ya wazawa, na tunaendelea kuhamasisha na tunatoa rai wazawa wengi zaidi ikiwezekana waweze kusajili miradi yao TIC. Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa kuna hoja ya kutokuwa na uratibu au kutokuwa na ushirikiano baina ya mawizara na taasisi. Nipende tu kusema kwamba tunaendelea kushirikiana vizuri na tutaendelea kuboresha namna ambavyo tunaendelea kuratibu, lakini vile vile kushughulikia masuala mbalimbali ya uwekezaji. Kulikuwa kuna hoja ya ucheleweshaji wa huduma na kamati imeweza kutoa ushauri mzuri sana ya kuweza kutumia zaidi huduma za kielektroniki. Nipende kusema tu kwamba tumeanza, na kwa kuanzia kwa sasa walau katika idara yetu ya kazi wameunganishwa katika mfumo wetu wa kituo cha kazi kupitia mifumo ya vibali vya kazi, na kwa sasa vingi vinatolewa pia kwa mfumo wa elektroniki. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sasa pia tumeandaa mfumo kwa ajili ya kuweza kutoa mrejesho kutoka kwa wawekezaji na wafanyabiashara, lakini vile vile kwa wafanyabiashara wetu na wawekezaji kuweza kutoa malalamiko yao kupitia mfumo wa kielektroniki, na ni jukumu ambalo tunashirikiana ofisi ya Waziri Mkuu, TPSF pamoja na Baraza letu la Biashara la Taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa kuna hoja ya swala zima la utekelezaji wa blueprint. Nipende tu kuhakikishia waheshimiwa wabunge, ofisi ya Waziri Mkuu kwa kushirikiana na Wizara ya Viwanda na Biashara ambao ndio wamepewa jukumu hili, Wizara ya Viwanda na Biashara tayari wameshaandaa mapendekezo na tunaamini mchakato ndani ya serikali utakapokamilika, basi mapendekezo hayo kwa ajili ya kutunga sheria ya uwezeshaji wa biashara au Business Facilitation Act yatawasilishwa bungeni mapema. Lakini vile vile kwa upande wa sheria yetu ya uwekezaji ambao kimsingi tutaupitia upya muundo wa TIC, lakini kuangalia masuala mbalimbali ya kitaasisi na namna ambavyo tunashirikiana na taasisi zingine, lakini vile vile mipaka ya taasisi moja na taasisi nyingine katika kuvutia na kuhamasisha uwekezaji, lakini na masuala mazima ya uratibu wa uwekezaji, nayo masuala ambayo tunakusudia kuyaingiza katika sheria hiyo ambayo itakuja humu bungeni muda si mrefu, na tutaomba ushirikiano wenu waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa kuna hoja pia la ukosefu wa miundombinu wezeshi na ya msingi kwa ajili ya uwekezaji. Ni jambo ambalo tumeliona na ni kweli, na tayari tunashukuru sana Ofisi ya Waziri Mkuu kwa kushirikiana na TAMISEMI tumeendelea kuzihamasisha halmashauri zetu kutenga maeneo ambayo yatakuwa na miundombinu ambayo inakidhi, lakini vile vile miundombinu ya umeme, ya maji, ya mawasiliano, maeneo ambayo yatakuwa yamelipiwa fidia, hayana mgogoro, lakini yaliyopimwa, lakini vile vile yaliyopangwa. Na katika eneo hili pia ilijitokeza hoja la ucheleweshaji wa suala zima la uhamilishaji kutoka katika ardhi ya kijiji kwenda katika ardhi ya jumla. Ni eneo ambalo ni kweli limekuwa ni changamoto. Wakati mwingine mwekezaji amekuwa akitumia miaka 3 mpaka miaka 4 kwa sababu ya mlolongo ambao unahitajika katika uhamilishaji. Lakini hatua ambazo kutokana na mfumo wetu kama Tanzania wa umiliki wa ardhi, ardhi ya kijiji ukomo wake kuweza kuiuza ni eka 40, 50 tu. Kwa hiyo kwenye hili hatuwezi kuliepuka, lakini tunashukuru Wizara ya Ardhi imeweza kutoa maelekezo kwa halmashauri zote kuweza kuona ni kwa namna gani wataandaa mipango ya matumizi bora ya ardhi ili waweze kuainisha maeneo yanayohitajika kwa uwekezaji Na tunaamini halmashauri zetu na vijiji zitakapofanya hivyo, basi wataweza kupunguza muda wa uhawishaji, lakini vile vile itatuhakikishia kuwa na uhakika wa ardhi ya uwekezaji. Na nipende tu kuwatoa hofu wana vijiji. Ukiangalia kwa kila kijiji kuweka mpango wa matumizi bora ya ardhi kwa takwimu, kama nitakuwa sijakosea, haizidi kati ya milioni 6 mpaka milioni 8. Kwa hiyo ni muhimu waweze kuona umuhimu wa kutenga fedha kupitia mapato mbalimbali ambao wanayapata ili kutekeleza jukumu hili ambalo ni la muhimu sana kwa ajili ya kuwa na uhakika wa uchachuzi wa uwekezaji. Lakini vile vile, Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa kuna hoja ya mwingiliano wa majukumu ya kitaasisi kama nilivyoeleza kupitia sheria ile ya uwezeshaji wa biashara au business facilitation. Tunaamini swala hili pia kwa kiasi kubwa litaweza kuondoka. Lakini vile vile kwa sasa serikali inaendelea kupitia majukumu ya baadhi ya taasisi ili kuona ni kwa namna gani tutaweza kuondoa mwingiliano katika usimamizi, lakini vile vile kuona ni kwa namna gani tutaweza kupunguza muda na gharama kwa ajili ya uendeshaji. Tayari tumeshaanza kwa TBS pamoja na TMDA, tutaendelea vile vile kufanya kwa taasisi nyingine za serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa kuna hoja nyingine kuhusiana na kupunguza tozo. Tayari ndani ya miaka miwili Wizara ya Fedha tuliona hapa kupitia sheria ya fedha imeleta zaidi ya tozo 163. Kwa mwaka 2017-18 tozo zaidi ya 109 ziliweza kufutwa, lakini kwa 2018-19 tozo zaidi ya 54 zimeweza kufutwa. Hii ni hatua nzuri na tunaamini katika kadri tunavyoendelea na bajeti ya serikali, basi Wizara ya Fedha itakuwa ikiendelea kufanya hatua hiyo muhimu. Lakini vile vile, Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa kuna hoja ya halmashauri zetu za wilaya pamoja na mikoa kuweza kuutumia na kutekeleza mwongozo uliotolewa na TNBC katika kufanya majadiliano kati ya sekta ya umma na sekta binafsi. Tunashukuru, bahati nzuri nimefanya mikutano kwa kushirikiana na mawaziri wengine wa kisekta zaidi ya mikoa 7, na tumekuwa tukipata ushirikiano mzuri sana kutoka TNBC, lakini vile vile kutoka katika mikoa na halmashauri zetu, na wamekuwa wakisisitizwa kuona ni kwa namna gani wanaweza kutekeleza mwongozo huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru, lakini niendelee kuhakikishia waheshimiwa wabunge tutaendelea kuvutia na kuhamasisha uwekezaji. Muhimu tu halmashauri zetu, wabunge na wananchi kwa ujumla waweze kutambua manufaa ya uwekezaji kwa ajili ya taifa letu. Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Angellah Kairuki. Tunaendelea na Mheshimiwa Maiga, baadaye Mheshimiwa Mkuchika ajiandae.
Mwenyekiti, asante sana kwa kunipa nafasi hii ili niweze kutoa pongezi kwa wenyeviti wa kamati zote tatu ambazo leo zimetoa ripoti zao kwenye bunge lako tukufu. Kwanza ningependa kutoa msisitizo kwa kutoa pongezi na shukurani kwa kamati ya Katiba na Sheria na mwenyekiti wake Mheshimiwa Mohamed Chegeni. Kuna mambo ambayo ni ya muhimu sana katika utendaji kazi wa kamati ya Katiba na Sheria. Kwanza kabisa, mwenyekiti ameonyesha werevu na uadili wa hali ya juu kwa sababu yeye mwenyewe ni mtaalamu wa sheria. Lakini pia ameonyesha uwezo wa uongozi wa kuwaleta karibu wanachama wake katika mijadala mbalimbali na kutoka vyama vyote ambavyo ni wanachama wa kamati hiyo. Sijawahi kuona umoja na mshikamano katika mijadala yao kama niliyoshuhudia katika kamati ya Katiba na Sheria chini ya mwenyekiti huyu. Lakini pia nimeshuhudia kwamba wanachama wa kamati ile wanauelewa wa hali ya juu wa mahitaji ya nchi hii katika kuleta haki katika nchi hii. Haki ni moja ya huduma muhimu katika nchi, kama vile tunavyozungumzia maji, afya, elimu. Haki ni kitu muhimu, na kamati hii imeonyesha umuhimu wa kuleta haki kwa watu. Lakini pia kamati hii imeonyesha kwamba ni wasikivu kwa wadau mbalimbali. Wanazungumza kama kamati, sio wao tu wanazungumza na sisi kama wizara, lakini wanakaribisha wadau mbalimbali Kutoka mashirika mbalimbali, na hii inarutubisha demokrasia ambayo tunatakiwa kuwa nayo. Lakini pia nawashukuru sana kamati ya kudumu ya sheria na katiba kwa usimamizi wao wa miradi mbalimbali ambayo wizara yangu imekuwa ikitekeleza. Hawazungumzi tu, wanakwenda mpaka kuiona. Mimi nimeshiriki nao, tumetembelea mikoa ya Mbeya, Arusha, Manyara, Kigoma, na kule wamehakikisha kwamba wanasimamia miradi hii inatekelezwa kwa wakati, na pia wameleta mawazo ambayo teknolojia ya ujenzi ya sasa hivi imeleta mapinduzi makubwa katika ujenzi wa mahakama zetu huko mikoani. Lakini pia nataka niwashukuru mwenyekiti na kamati kwa jinsi walivyosimamia bajeti yetu. Katika awamu hii ya tano sijawahi kuona, na nikilinganisha na bajeti nyingine, jinsi tulivyopewa pesa na jinsi pesa zilivyopangwa ili tuweze kufikia mwelekeo wa kufikisha haki karibu na wananchi. Katika mwelekeo huu, nina hakika yale tuliyoyapata katika awamu hii ya sasa haitachukua zaidi ya miaka 5 kukamilisha yote ambayo malengo wizara yangu imeweka, hasa katika kusogeza haki karibu na wananchi na kuboresha utumishi wa wizara hii. Pia natoa shukurani za pekee, na hapa lazima nisisitize, Mheshimiwa Rais ametuteuliwa majaji wa Mahakama Kuu na majaji wa Mahakama ya Rufani. Uteuzi huu umeleta tofauti kubwa sana katika kusukuma maamuzi ya mahakama na kuhakikisha kwamba mrundikano wa mahakama, mrundikano katika magereza unapungua. Na kama tutaendelea kupata ushirikiano wa namna hii, na hasa katika rasilimali watu, nina hakika kwamba malengo yetu yatafikia mahali pazuri na tutaweza kushona. Lazima ushone haki na demokrasia. Na katika mfumo huu tumefika mahali ambapo utawala bora kwa sura ya haki kwa raia umejidhihirisha kabisa. Mwenyekiti, nataka kutoa shukrani pia kwa kusaidia na kuunga mkono taasisi zangu, hasa RITA, ambapo tumekwenda na nyinyi katika mkoa wa Iringa kushuhudia uandikishaji na utoaji wa vyeti vya watoto chini ya miaka 5 na kuendelea kutoa vyeti katika mikoa mingine kwa namna ambayo haijawahi kutokea, na tunafanya karibu na NIDA, na katika zoezi hili lililokwisha sasa hivi RITA imeshiriki kikamilifu. Nadhani wizara yangu pamoja na taasisi zake tutaendelea. Nimalize kwa kusema asanteni sana wabunge wote kwa mchango wenu leo katika mijadala hii. Yote mlioyasema, yote mliochangia tutayatekeleza. Ninaunga hoja iliyotolewa hapa. Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.